Naam, mtazamaji wa Supa TV, hii ni Supa TV na tunaendelea kuchukua maoni na uchambuzi wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Habari yako?
Salama tu.
Tusaidie jina lako.
Mimi naitwa James Rugangila, ni mwanachama wa Yanga tawi la Kaloleni mkoa wa Arusha.
Naam, Bwana James, tumeona mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union ukitamatika kwa timu ya Young Africans kupata ushindi wa mabao 2-0. Ni ipi tathmini yako ya mchezo ya leo?
Timu zote zimecheza vizuri, katika vipindi vyote, ila kama unavyojua kwamba ndo msimu umeanza, timu zote zimekuwa kwenye maandalizi na msimu ndo umeanza hivi, lakini bado timu zote hazijakaa vizuri zaidi kulingana na jinsi ambavyo tunategemea. Ukiangalia timu ya Yanga jinsi inavyocheza, kadiri tunavyocheza, tulivyocheza mchezo wa kwanza na Polisi Tanzania, timu ilicheza sawa, ilicheza vizuri, lakini bado ile patterns za timu bado inaonekana hazijaunganika vizuri. Na ndio maana ukiangalia hata goli tuliopata, tulifanya shambulizi la kushtukiza tu, ikafikia mahali ambapo tukascore goal, lakini baada ya hapo timu ikawa imekamatwa inashindwa kuweza kufanya penetration kusonga mbele.
Na pia tumeona Jezi Moloko akipata injury na kutolewa nje na kushindwa kuendelea na mchezo wa leo. Je, kuna athari zozote zimeonekana katika mchezo wa leo baada ya Jezi Moloko kutolewa nje kwa ajili ya injury aliyoipata?
Yeah, of course ukiangalia Jezi Moloko alipopata ile injury, kutokana na mipango ya kocha, timu ilikuwa inaenda kushambulia kwa kutumia wings. Na pale Jezi Moloko kutokana na speed zake baada ya kupata injury timu ilionekana kama imebanwa, kwa hiyo timu ikawa inashindwa kujitanua kuweza kucheza vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo ni athari kwa Yanga na vile vile ilikuwa ni advantage kwa Coastal Union.
Na pia tumeona Fiston Mayele akianzia benchi leo baada ya kipindi cha kwanza kutamatika na kuingia katika kipindi cha pili. Kwa mtazamo wako, ni nini mtazamo wako kuhusiana na mbinu ambayo kocha Nabi ameingia nayo baada ya kumwanzisha Fiston Mayele benchi?
Hiyo ni mipango ya kocha. Kocha aliona kwamba leo amwanzishe Makambo pale, lakini kama ulivyoangalia kama Makambo hakuweza kucheza vizuri sana, na kocha alipomuona kwamba kuna mapungufu aliamua kufanya mabadiliko, kumuingiza Mayele, na hata hivyo timu iliangalia baada ya hizo sababu alizofanya, automatically timu ilianza kucheza kama ambavyo tulikuwa tumetegemea toka mwanzo.
Nashukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Supa TV, hii ni Supa TV na tukiendelea kuchukua uchambuzi na mawazo kutoka kwa wachambuzi na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Hii ni baada ya mchezo wa leo kati ya Dar es Salaam Young Africans na timu ya Coastal Union kutoka Tanga kutamatika na timu ya Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi wa mabao 2-0. Hii ni Supa TV, asante.